Kweli ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Hiyo ndilo ni neno la Mungu. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema hivi. Mimi nakumbuka mahali moja Yesu alisema, mkikusanyika watu milioni 1, milioni 10 nitakuwa pamoja nanyi. Ni vile anasema?
Mm-mm.
Anasema aje Yesu?
Kusanyika wawili watatu
Wawili watatu kwa jina niko pamoja.
kwa jina langu. Nani?
Wale wawili watatu ambao Yesu anasema, anamaanisha kwamba nikipata hata watu wawili wenyewe wanatii neno langu, wenyewe wanaishi kulingana na neno langu, wenyewe wanajitenga na dhambi, mimi Yesu sitishwi, sitishwi na umati mkubwa wa watu. Nitatembea na wale wawili wenye wanatii. Ndio kauli ya Yesu. Nitatembea na wale wawili ambao wamesema sisi tutajitenga na dhambi. Hao ndio Yesu anatembea na
Tembea nao.
Yesu haangalii kwa sababu unafanya miujiza hapana. Ha? Yesu haangalii kwa sababu wewe uko na umaarufu na unaruhusu watu waingie mkanisa kisa wanataka na disorder. Yesu haangalii kile. Yesu kama utaendelea na vyako, yeye anakuangalia tu. Alafu mwimbaji akakuimbia kwamba siku hiyo wengi watasema nilikuwa mwimbaji. Siku hiyo wengi watasema nilikuwa mwombaji, nilikuwa mhubiri, niliponya wagonjwa. Mbona Yesu unaweza kunikataa aje na mimi nilifanya hivi? Yesu atasema sikujui kwa sababu haukuishi neno. Ulitafuta umaarufu wako na ulipata umaarufu. Nenda motoni. Na hakutakuwa discussion. Bwana tusaidie. Unaona waimbaji wengi hii mahali ni huyu mwimbaji aliyetunga wimbo huu. Sikia mwimbishaji wa leo. Mwimbaji aliyetunga wimbo huu alitunga ni neno la Mungu. Lakini waimbaji ndio wanauimba makosa. Waimbaji wengi wanaimbaka sukucha eshia bamangai batenda. Sukucha eshia. Haikwangi sukucha eshia. Lusuku lwa eshia bamangai batenda. Sababu hizi tuko nazo ndizo siku za mwisho. Mwimbaji anasema siku ile ya mwisho. Haiko siku za mwisho. Siku ile ya mwisho. Siku ya hukumu ni siku hii moja ambayo Bwana wa majeshi atasimama katika kiti cha hukumu na kuanza kuhukumu. Ndio itakuwa siku ya mwisho ambayo wale wote wanasema wako wa Kristo na hawafanyi venye Yesu anataka, wale wote ambao wanakataa kuokoka, siku hiyo ya mwisho ndio itakuwa siku ya muamuzi wa haki.
Mm.
Anasimama na kutoa hukumu ya haki. Amen.
Amen.
Kisha watakatifu baada ya pale wataendelea kuishi maisha ya raha milele, na wale waliokataa Yesu wataishi maisha ya kuungua moto milele na milele. Maandiko nasema kutakuwa kilio na kusaga meno. Haleluya.
Amen.
Siku nyingine mama ukituimbisha wimbo, imba lusuku lwa eshia bamangai batenda na bele mikemi na bele ngombine na bele moni na babachi. Kisha Yesu ashawe mkopishi kiuwe sikujui weye ulikuwa Mwimbaji kweli, lakini ulikuwa unaingia kwa madhabahu yangu mie Yesu na masketi fupi na maminijipe. Ulikuwa mwimbaji kweli, lakini ulinikosoa mie Mungu, uliongeza makope yako. Ulikuwa unaongeza makope yako. Sawa, ulikuwa muombaji, lakini uliombea watu kwa kuwalomba pesa. Na mie Mungu uponyaji wangu ni wa bure. Sawa, ulikuwa mhubiri, lakini ulitafuta umaarufu duniani kuliko mimi Yesu niwe maarufu, ukajitafutia umaarufu mwenyewe. Uliingiza watu injili ya uongo na watu wengi wamepotea kwa ajili yako. Sikujui nenda jehanamu. Watu wengi watalia. Watu wengi watalia. Bwana tusaidie sana. Amen. Ndio maana wakati mwingine kuwa katika kundi ndogo ni mzuri zaidi, kwa sababu utakuwa unajichunguza hata na maisha yako ya wewe mwenyewe binafsi katika wokovu. Sijui kama ninaeleweka hiyo.
Ndiyo.
Ndio kisi neno la Mungu linasema, nyenyekeeni enyi kundi ndogo, tumewekewa mji wa raha, vifo mauti havitakuwepo, watakatifu wataiona raha hiyo ya milele.
Hiyo ya milele.
Unasikia? Yesu mwenyewe anasema kundi ndogo mnyenyekee. Mwanie ndio, lakini muteere lusuku loleo mbingu za watakatifu. Unasikia? Malaika watashangilia, tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Haleluya. Mbingu za wanani?
Za watakatifu.
Za watakatifu. Na mbingu za watakatifu zitaingia wanani?
Watakatifu.
Watakatifu. Amen.
Amen.
Mbingu za watakatifu zitaingia watakatifu.
Watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jukumu lako na langu siku ya leo, ili tuwe waabuduo halisi, ni kutii neno la Mungu na kulitenda neno la Mungu. Tunasikia Yesu anasema, mnawezaje kuniita Bwana, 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 Bwana na hamyatendi ninayoyasema? Kwa hiyo Yesu anataka tuyatende yale ambayo Yesu alifanya nini?
Nasema.
Na yale ambayo amesema anataka ayaone yakijidhihirisha katika maisha yetu. Anataka popote tutakapokwenda ili Yesu aonekane maishani mwetu. Watu waone nuru yake ndani mwetu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hayo yote tu Yesu anataka tu tuyaishi maneno yake. Tuishi neno lake. Tuishi neno lake. Na acha niwaambie, ukiwa unaishi neno la Mungu, ukiwa unaishi neno la Mungu, mama, raha iliyoje. Ukiwa unaishi neno la Mungu, hata ukijipakala mafuta utapendeza. Hata ukivaa mahereni, huko wengine mahereni wanavaa, niko naona cha mviringo hivyo hapo kinapika mpaka huko. Alafu unamwangalia hivi wapi kabisa. Yeye maana yeye bali mpaka kama kishimungana na iko tu vile vile, hakubadilika hata kitu. Matokeo yake anabeba tu mzigo kwa masikio. Lakini mwenye unaishi neno, atakuwa hata hivyo vyote, hata kama ukuvaa hivyo vyote, Mungu mwenyewe anang'arisha uso wako, unakuwa na utukufu mwingine. Hata watu wakikutana na wewe tu wanasikia tu wamekutana na mtu wa Mungu.
Haleluya. Mtu mwingine akaniambia, mimi nakuwa najipakala tilo tu bwana wangu akiniona azidi kunipenda. Tilo. Hii tilo tu inaweza tuma mtu aendelee kupenda mtu. Tilo. Angekiwa mama. Hichi la tilo no zinatuma mtu oveno man akunda we manga. Na ama mate. Nikichi la tilo makwaneno ma undini manga. Wanenda ni ono aoza formule hii onjo. Aoza formule hii onjo. Ono ale hivi hata kana watumishi wa Mungu ikechewe formule hii onjo. Wikichiwe vile ngiwa machikonjo na weno ma ondewe. Leli la byataka Yesu. Oikichiwa ilama byataka Yesu na atobulu minjo lokola nshinga beni bijangala okolo wa Yesu mulo mwenda lubupi. Bibi eloko lume bibyo ikamata ni tulia o onda onda ole oki ole ya busu onda ole ipaka oki busu we kwa shinde na kibu ni buni ndio mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kalio ongeza maowe. Kuongeza makope aseme ndio itapendeza. Wewe na mashetani sawa sawa. Inchi la ruje benzetu washindwa watu ola bilo mwite oya kokoriko. Mwingi mwe kokoriko. Ni bibi sawa. Oh, hapana. Ni milango ya mapepo ndio uko nayo tu.
Mm.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hii injili iko nguvu na ni gharama kuishi. Ndio maana nasema kwamba kuokoka ni gharama.
Salama.
Ni gharama inashinda gharama zote za unaenda kukashorina kununua vitu. Kuokoka. Ufanye mashopping zako zote, haiwezi fikia maisha yako yote, angalia yote ambayo unataka kununua vyote, haiwezi fikia gharama ya kutembea na Yesu. Gharama ya wokovu ni hatari. Sababu gharama ya wokovu ni wewe uko unaacha yenyewe mwili anataka ufanye, unaacha kwa ajili ya Yesu. Uko gharama ya kushinda ile yenye mwili unataka ujipambe, upendeze, ukuwe mzuri kama kahaba. Lakini Yesu anakuambia mtu wangu hapaswi kuvaa vile. Lakini kwa ajili ya Yesu ndio gharama hiyo. Kwa ajili ya Yesu unaacha. Nafikiri Yesu ni wa mchezo. Mwenyewe anasema kwa mnasema mnaniita Bwana na myatendi mnayoyataka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno hili litusaidie kuishi kulingana na vile Yesu anataka tuishi. Ndiposa tutaonekana tumejenga nyumba zetu juu ya mwamba, na mwamba ni Yesu. Mvua itakapokuja, mawimbi yatakaponguruma, hiyo nyumba haitatikiswa kwa sababu imejengwa juu ya mwamba.
Amen.
Na Yesu atusaidie tuendelee kuishi kulingana na neno lake na kulitenda neno lake. Na Bwana atubariki. Amen.
Amen. Amen.